Sasa haiwezi kushusha biashara yako kama kiuhalali ilikuwa haijafanya vizuri. Kama nyimbo yangu hakustahili, watu wanajua, Watanzania wanajua. Isipostahili usinipe, inapostahili nipatie. Sasa mwanzoni kulikuwa kuna jambo ambalo yani wewe unastahili kama huyu tunamchinja. Huyu, kwa hiyo inabidi wewe uishi maisha baada ya kuimba nyimbo, kuinvest fedha, afu unatakiwa uanze kuwanyenyekea kamati. Shehe vipi? Nimekuwekea vocha hapo, umepata baba? Ila wewe nimeshavuka. Kwa hiyo tatizo kubwa ilikuwa tu uhalali. Na niwashauri kamati wameanza vizuri, na kadri siku zinavyozidi kwenda, na kipekee nimpongeze sana Basata. Sana Dr. Mapana, nimpongeze sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa, unajua waziri wetu sisi wa habari Dr. Ndumbaro amesomea mambo ya copyright. Nipata bahati ya kukaa naye. Amesomea masuala haya ya sanaa kwa ukubwa. Yaani ana elimu kubwa ya mambo. Kwa mimi nitachomuomba Mheshimiwa Waziri, kwanza nampongeza, naipongeza baraza zima la Basata, kiukweli wanaleta mabadiliko makubwa na mazuri. Sasa mimi nitachoomba wasimame kwenye ukweli na haki, ndio itazoleta heshima ya tuzo zetu. Tuzo nyingi Afrika.